You're bombing like a bomb with Giant Man.
Umekuwa ni wakati mzuri sana kwa msanii Davido tangu iachie albamu yake ya Timeless na kisha kufanya promotion hasa kwa nchini Marekani na Uingereza, ambako amekuwa akizungumzia pia mambo mbalimbali kuhusiana na albamu yake, lakini pia ukaribu na wasanii ambao walikuwa wakitajwa kuwa ni mahasimu, yani Wizkid pamoja na Burna Boy ambao hawakuwa na ukaribu hapo mwanzo. Utakumbuka kwenye moja ya interview kwa nchini Nigeria aliweka wazi kuwa yeye pamoja na Wizkid wana ukaribu mkubwa sana na wamekuwa wakizungumza mara kwa mara, yani haipiti wiki Wizkid huwa anampigia simu na kuzungumza. And kuna hii interview pia ambayo alifanyiwa na Ibro na kuzungumzia umuhimu wa wasanii wakubwa kwenye maadhi ya muziki wa Afrobeat, yani yeye Davido, Wizkid pamoja na Burna Boy kwa ushirikiano wao ambavyo wanaweza kuipeleka Afrobeat kimataifa vizuri ama ikawa na domination kubwa sana ulimwenguni. Na kwenye haya maongezi Davido akaweka wazi kuwa siku zote mafans ndo watu ambao wamekuwa wakisababisha kuwepo kwa ushindani kwa wasanii husika, ni yeye Wizkid pamoja na Burna Boy, na ni kitu ambacho kimeweza kutengeneza utengano kwa muda sana, kwa zaidi ya miaka 10 sasa, ambapo ni tofauti na Walatini ambao unaona kuna wasanii wana majina makubwa siki na Ozuna, Bad Bunny na wengine, lakini wamekuwa na ushirikiano mkubwa sana. Unaweza kuwakuta wanashirikiana zaidi ya wasanii watatu, na kupitia ushirikiano huo wameweza kutengeneza rekodi kubwa sana na kuupa thamani muziki wa Kilatini kiulimwengu. So Davido hapa akaweka wazi kuwa kwa muziki wa Afrika hiki ni kitu ambacho kilikuwa kinahitajika tangu mwanzo, yani kutokuwepo kwa sintofahamu kati yake na wasanii wenzake wenye majina makubwa ni Wizkid pamoja na Burna Boy. And hii ni kama sehemu ya kupush zaidi muziki wa Afrobeat kwenda mbele. Lakini katika maongezi yake akasema kuwa yeye pamoja na Burna Boy wako poa, ni washikaji, na tangu apatwe na msiba wa mtoto wake Burna Boy amekuwa akimcheki mara kwa mara na wanazungumza. So hapa amemaanisha kuwa hakuna beef kati yao, na msanii Burna Boy tangu mwanzo kabisa, ni mwaka jana, aliweka wazi kuwa yeye na Davido hawana beef tena, kila kitu kipo sawa. So ni kama hapa amekuja kuclear zaidi msanii Davido kwa mara ya kwanza kumzungumzia Burna Boy in a positive way, na kumbuke pia yeye pamoja na Wizkid kila kitu mambo ni shwari, kwani hata Timeless album siku ya kwanza tulivyotoka last week siku ya Ijumaa, Wizkid alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walipa push kwenye mitandao ya kijamii upande wa Instagram na hata upande wa Twitter. Msikie hapa Davido anachokizungumza. Hii hapa ni SNS Manager.
African wave, I feel like, and I was telling Wiz the other day, you know what I'm saying? We gotta own it. You know what I'm saying? Like, I feel like the Latinos, they own kind of, I don't know how to put it, but we gotta own it more. And which is like, you know what I'm saying? That's when unity comes in.
Yeah.
You know what I'm saying? Like, because it's always been a conversation, especially for us, you know, at the top of, oh, about who's doing better, blah, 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 blah. Always been with me, Wiz.
It's a competition.
Yeah, our fans, they crazy. You know what I'm saying? So that alone, I feel, is already a distraction. You know what I'm saying? You in the Latino, you have Ozuna, you got Bad Bunny, you have blah, blah. They do a record together, four of them. You know what I'm saying?
And that's what you mean by they own it. They lean into making sure that the world sees us as a unit.
Yes.
And we're moving together.
Yes. You know what I'm saying? So, you know what I'm saying? Like, even with Wiz, like, over the years, like 12 years we have a rift. 12 years. You know what I'm saying? Up until, you know what I'm saying, recently that, you know, we chopped it up and then, you know what I'm saying? So, and I've seen the positivity. I've seen, you know what I'm saying? I've seen the change in the industry a little bit because, you know, everybody's now calming down. And, you know, especially with my situation, the tragic situation that happened to me, he damn near called me every week, you know what I'm saying, since it happened. So.
Yeah, because, I mean, he got children too. So, you know, what about you and Burna ironing things out?
Exactly. So I spoke to Burna.
Okay.
He called me. He called me as well, but we ain't really spoken like that. He don't really be around, you know what I'm saying?
Yeah, he's a little reclusive. He's hard to find sometimes, but Yeah.
I guess.
But you do plan to make y'all do plan to make shit chill.
I think, oh, definitely. Definitely. Come on. He called me. Told you. He called me. Wiz called me. You know what I'm saying? And funny enough, me and Burna, like, used to be mad close. Like, you know that.
Well, when I heard y'all was in the clubs and things got crazy, I was like, wait.
It's funny enough, it wasn't even us. It just be our people. Like, it don't really.
Isn't that always how it is? Like, literally in every situation, practically?
It was crazy because it wasn't really nothing. You know what I'm saying? It's really our people. But, you know what I'm saying? I feel like we're going to chop it up.
Do you feel a level of pride just generally? Like, you've been doing this so long. Like,
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SNS.
Asante. Wewe ni mwana SNS wa kweli.